Kwamba unaona muamala huu ambao ninauzungumza, unamuona kijana mwenzako katika ndoto, fahamu kuna jambo tatizo. Kumwota kijana wa maisha ya sampuli ya kati ni tatizo katika ndoto, hiyo ni ishara ya mgogoro kutokea. Lakini tafsiri ya kupanda juu ni tafsiri pana sana, tafsiri ya kupanda juu kimaisha, tafsiri ya mambo mengi. Lakini wakati mwingine kwa muamala wa kupanda juu ya ngazi, alafu huyu anayepanda ndio anamsema maneno mabaya huyu wa chini, basi inajulisha usengenye aliyeufanya huyu aliyepanda juu ya ngazi na kumsema yule bwana, amemzungumza vibaya kwenye watu. Ndiyo tafsiri yake. Nikwambie kitu kimoja, hutakiwi kumchukia mtu huyu, unatakiwa kumfundisha maisha ya kuishi, ni kujenga naye urafiki na kuonyesha umadhubuti wako dhidi ya watu wengine. Ndiyo namna pekee ya kuishi na watu wa sampuli hii. Nikushauri ndugu yangu, wewe ambaye unaniambia umemuona mtu wa sampuli hii wakafanya naye muamala kama huu katika ndoto, jua tu kwamba huyu ni mtu mwenye dhamira mbaya. Basi sasa basi, namna ya kuishi naye ni kumkwepa katika hayo anayoyafanya. Ishara ya hii tunaipata wapi? Katika dalili za Qur'an tukufu au hadithi au mafundisho ya wanazuoni. Inna firauna wa Hamana wa junudahuma kanu khatuin, walikuwa wakosefu waziwazi Haruna nani Amana pamoja na mfalme yule na majeshi yao. Mwenyezi Mungu akasema ala fil ardi, katika aya nyingine walijikweza katika ardhi. Kwa hiyo upandaji huu ni kujikweza na kusema maneno ya ovyo na kuchukulia mtu ambaye sio wa hadhi yake. Inawezekana amekudharau mbele za watu mtu huyo, wala sio mchawi, bali amekudharau mbele za watu, amekuzungumza vibaya. Jambo hilo ni jambo baya. Jamani, sitaki vurugu hapa. Inawezekana akawa ni mtu ambaye amefanya haya, wewe hupaswi kumchukia, unapaswa kuishi naye vizuri. Ndugu yangu Salim, fuata njia iliyonyooka iliyokuwa sawasawa, usijifananishe na mtu mjinga au watu wajinga. Unatakiwa uwe na watu vizuri. Mwenyezi Mungu akikujulisha kitu kupitia usingizi, ina maana anataka uishi vizuri. Kwa hiyo jukumu lako sio kumkwepa, jukumu lako ni kumkumbatia na kumuonyesha wema wako, ili aache hayo anayoyafanya au kuzungumza kwa watu vibaya kuhusu wewe. Mungu atuongoze pamoja. Kama umeota ndoto, usisahau kucomment ndoto yako wewe ambaye unaangalia MTAVASSY TV Online kwa mara ya kwanza. Karibu tena.